Karibuni tena wapendwa wangu kwenye chaneli yangu. Kwa wale wageni, basi usisahau kusubscribe. Kama nilivyosema katika kipindi kilichopita, niliongelea kuhusu dawa zinazotumika kipindi cha ujauzito na hasa dawa zinazoongeza damu. Kwa hiyo nimerudi tena kwa kufafanua zaidi juu ya umuhimu wa hizi dawa za kuongeza damu. Dawa za kuongeza damu kwa mama mjamzito tunasema ni za muhimu, sambamba na kuongeza damu, ndizo dawa ambazo zitakufanya wewe kuwa imara, kuwa na nguvu katika kipindi chote cha ujauzito. Misukosuko ya hapa na pale inaweza isitokee sana pindi tu utazimeza vizuri hizi dawa. Mara nyingi wakina mama wajawazito tunapowapa hizi dawa ni kwa sababu ya kutojua umuhimu wa hizi dawa, basi wengi wetu huwa hatuzitumii. Sasa nitawaelekeza na kuwafahamisha ni vitu gani unavikosa pindi tu utaacha kutumia dawa zinazoongeza damu. Kwa mantiki hii, faida nyingine sambamba na kuongeza damu kwenye hizi dawa za Ferrous Sulphate, mama mjamzito zitamsaidia yeye kipindi mimba ina miezi 3 kumtengeneza yule mtoto asizaliwe na ulemavu wa aina yoyote. Na ulemavu tunaosema hapa, nafikiri mkitembelea hospitali ya Muhimbili na hospitali nyingine kubwa la watoto, mtakutana na watoto wale wenye vichwa vikubwa. Mtoto anazaliwa amechanika mdomo, tunaita mdomo sungura, anachanika mpaka fizi. Unakutana na watoto wengine wanazaliwa tumbo wazi, wanazaliwa mgongo wazi. Kwa hiyo kwa kutumia dawa hizi za kuongeza damu ndizo zitakazo kusaidia usizae mtoto mwenye ulemavu. Lakini hatusemi kwamba usipotumia hizi dawa basi utazaa mtoto mlemavu. Kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo hizi dawa ni za muhimu, ni za muhimu, ni za muhimu sana. Tunawaomba wakina mama mnapokuja kliniki, mnapopewa hizi dawa za kuongeza damu, msiache kuzimeza. Cha ujauzito basi utakuwa na damu ya kutosha, na wakati wa kujifungua tunategemea mama aliyetumia dawa hizi vizuri basi atakuwa na damu ya kutosha. Vinginevyo labda kuwe na shida nyingine ambayo imejitokeza ikapelekea mama huyu kupata upungufu wa damu. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Nawakaribisha kwa maoni, mwenye wazo lolote. Lengo ni kutaka kutembea pamoja ili tuweze kutokomeza kabisa, kama sio kuzuia au kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi.